Kuanzisha wizara, ofisi yetu hii ya Rais, Mipango na Uwekezaji, jinsi ambavyo alipewa TOR, lakini kazi kubwa aliyofanya ya kuweza kupata watumishi, hiyo ndio kazi kubwa sana, kwa sababu kwenye utendaji wetu rasilimali ya kwanza ni watu, na nimekuta idara nyingi tayari zina wakuu wake kwa maana ya wakurugenzi. Kwa hiyo hata mimi narahisishia kazi kuanza kusukuma ajenda za hii sekta. Yale mambo ya kiutawala mengi katibu mkuu ameshayafanya na anaendelea kuyafanya. Tutaongea mengi huko mbele, lakini kwa sasa niseme tu kwamba portfolio yetu kubwa ni mipango na uwekezaji. Kwa upande wa mipango, taasisi kubwa ambayo itatusaidia ni Tume ya Mipango ambayo kama mnavyofahamu bunge letu lilipitisha sheria juzi na Mheshimiwa Rais tayari ashamteua katibu mtendaji na majukumu mengi makubwa, na tutapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kwa taarifa wananchi kuhusu kazi kubwa ambayo itafanywa na Tume ya Mipango na majukumu ambayo yapo mbele yetu. Lakini la pili, tunayo portfolio ya uwekezaji ambayo isiyo mpya na wengi mnaifahamu, na yenyewe ni kubwa, na kazi kubwa tulionayo ni tatu. Kwanza, kuendelea kuvutia wawekezaji kutoka nje, kutumia fursa ambayo ipo ya utulivu wa kisiasa, jiografia yetu nzuri, lakini kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya, utashi wake wa kisiasa na jinsi ambavyo amefanya kazi kubwa kuitangaza nchi yetu. Tunatarajia tuendelee kupata wawekezaji wengi kuja nchini mwetu. Lakini la pili ni kuendelea kuchochea wawekezaji wa ndani. Muhimu sana wawekezaji wa ndani tuweze kuwachochea waweze kufanya kazi, wawekeze ili tupate matajiri wa Kitanzania. Lakini la tatu, tunataka kusukuma sana wawekezaji bado natafuta jina lake zuri, lakini kwa sasa nitumie tu wawekezaji wadogo, kwa maana ya watu ambao wapo katika halmashauri zetu, kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuona kwamba tawala za mikoa na hizi local government authorities zinakuwa ni vituo vya uchumi badala kuwa tu vituo vya utawala. Tungetaka kuona shughuli za uchumi zikifanyika kule na hasa kuwasaidia watu wetu wa chini waweze kufanya uwekezaji, waweze kufanya uzalishaji, waweze kuzalisha mali na kutengeneza utajiri. Kwenye uwekezaji, haya ni mambo makuu ambayo tungetaka kuyasimamia, lakini kama nilivyosema awali, tutapata nafasi ya kuongea vizuri zaidi mbele kwa ajili ya kuweka msingi wa kisera na kimaono jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anataka hizi sekta mbili ziweze kwenda. Nimalizie kwa kuwakaribisha sana waandishi wa habari. Sisi tutafanya kazi kwa karibu sana na waandishi wa habari kwa sababu ni muhimu sana kuwataarifu wa Tanzania dira na mwelekeo wa kisera wa Mheshimiwa Rais. Na sisi wizara yetu ndio imekabidhiwa jukumu hilo kuhakikisha kwamba mipango ya nchi hii inafanyika vizuri, lakini ikifanyika vizuri Watanzania waijue, na tunawategemea sana waandishi wa habari kwa ajili hiyo. Lakini pia kwa upande wa uwekezaji ni kupitia nyewe waandishi wa habari ili Watanzania wajue kwamba watu ambao tunawavutia kweli wanawekeza na tunaona shughuli za uwekezaji zinafanyika, kama ni ajira zinaonekana, Watanzania wanaajiriwa. Hilo litawezekana kupitia nyewe waandishi wa habari. Kwa hiyo tutafanya kazi na nyie kwa karibu sana, tuwakaribishe katika ofisi yetu ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Tuna timu nzuri hapa tayari, tunaye mkuu wa kitengo cha mawasiliano yupo hapo, Bwana Hudson, mtafanya naye kazi kwa karibu. Lakini wasaidizi wetu, msaidizi wangu hapo itabidi mfahamu na msaidizi wa katibu mkuu, lakini mtafahamu wakurugenzi hawa kwa sababu tutafanya kazi kwa karibu sana na nyie. Kwa hiyo tu niwahakikishie ushirikiano kama kawaida. Tumeshirikiana na nyie kwa miaka mingi, nikiwa waziri wakati ule, nikiwa katibu mkuu, nilipokuwa mbunge, na sasa katika nafasi hii tutashirikiana vizuri ili tuweze kuwataarifa Tanzania kile ambacho kinaendelea. Tutakuwa open kujibu maswali yenu. Kama mna maswali mtuletee, tutayajibu ili Watanzania wafahamu kwamba Mheshimiwa Rais anachokifanya ni kwa ajili yao. Nawashukuru sana katibu mkuu, asante sana.